Karibu kwenye darasa la leo la Maalim Shafii The Don. Leo tutaingia kwa kina katika siri ya kale yenye nguvu ambayo imebadilisha maisha ya watu wengi sana katika historia. Siri hii inaweza kufungua utajiri na ustawi usio na kifani katika maisha yako. Leo Maalim Shafii The Don anakuangazia jinsi ya kufungua utajiri wa kale, nguvu za talasimu na maajabu ya sanduku la kijani. Katika darasa la leo tutachunguza historia ya talasimu, uwezo wake katika kufanikisha utajiri na jinsi kitu kinachoonekana kuwa cha kawaida kama sanduku la kijani linavyoweza kuwa ufunguo wa mafanikio. Hivyo kaa tayari na jiandae kujifunza jinsi hekima ya kale inavyoweza kukuongoza kwenye safari ya kutafuta utajiri. Kufanya mawasiliano na Maalim Shafii The Don, unaweza kumpigia simu ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 007575 au unaweza kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia don_Shafineyz. Katika kitovu cha jiji la Marakechi, chini ya kimvuli cha msikiti wa kale wa huko Kutubia, kuna duka dogo lenye ukimya, utasema hakuna kinachouzwa. Duka hili halitambuliki na wengi, na kwa wale wapita njia wenye haraka ni kazi sana kuliona. Lakini duka hili ni makazi ya Faik, mtu ambaye familia yake imehifadhi siri nzito kwa muda mrefu, siri ambayo imekuwa ikirithishwa kwa vizazi na vizazi. Miongoni mwa vitu vingi vya kale ndani ya duka hili kuna kitu kimoja cha ajabu kuliko vyote. Kwa macho yasiyo na maarifa unaweza dhani kitu hichi ni cha kawaida, lakini kitu hichi kinashikilia ufunguo wa utajiri na ustawi usio na kifani. Kitu hicho ni sanduku la kijani. Sanduku la kijani ni talasimu iliyotengenezwa kwa uangalifu mkubwa sana na kupewa nguvu za kimaajabu za kuvutia pesa, wateja na mafanikio juu ya hitaji la mtu. Lakini ili kuelewa nguvu za talasimu hii, lazima kwanza tuingie kwa undani katika historia ya kale ya talasimu na nafasi yake katika kufanikisha utajiri. Kwa maelfu ya miaka mingi, talasimu zimeheshimiwa kama zana zenye nguvu katika tamaduni mbalimbali, zikiaminiwa kuwa na uwezo wa kusababisha bahati, kuvutia utajiri na kumlinda mtu dhidi ya mikosi na mabalaa. Aina ya vitu fulani vinavyotengenezwa kwa nia na kubarikiwa kwa nguvu za kiroho au kimaajabu vinaweza kubadilisha mwelekeo wa matukio katika ulimwengu wa kimwili. Moja ya matumizi ya awali ya talasimu yameanza kusikika huko Mesopotamia, ambapo hirizi na mawe yaliyochorwa alama fulani yaliaminika kutoa ulinzi na ustawi wa kimaisha. Katika Misri ya kale, imani juu ya nguvu ya talasimu ilikuwa ikihusishwa na dini pamoja na maisha ya kila siku. Kwa mfano, wadudu aina ya scarab walikuwa ni alama yenye nguvu ya mabadiliko na mwanzo mpya. Mara nyingi scarab hutumika katika hirizi ili kuhakikisha mafanikio na maendeleo ya mvaaji. Wamisri waliamini kwamba hirizi kama hizo zikimbilizwa maneno fulani zinaweza kuongoza roho ya mtu na kuilinda katika maisha baada ya kifo. Pia zinaweza kuhakikisha utajiri na hadhi ya marehemu inaendelea kuwepo. Tukirudi kwenye zama za kati, tunaona desturi ya talasimu ikiendelea kushamiri katika ulimwengu wa Kiislamu, hasa wale wenye elimu ya nyota na alkemi. Moja kati ya hati zilizoandikwa na kupewa uwezo wa kutenda miujiza ni Picatrix, mwongozo wa undani wa uchawi wa nyota ulioandikwa katika karne ya 11, ambao unatoa maelezo ya kina juu ya kutengeneza talasimu za kutumia nguvu za nyota na sayari. Kulingana na Picatrix, talasimu zinapotengenezwa chini ya hali maalumu ya kinyota zinaweza kumpa mvaaji utajiri, ulinzi na hata mamlaka ya kifalme. Sanduku la kijani na la kimaajabu tunalozungumzia leo ni sehemu ya desturi hii ya kale yenye mizizi ya uchawi wa huko Uarabuni. Siri ya kutengeneza sanduku kama hili imehifadhiwa kwa uangalifu mkubwa sana, ikipitishwa kwa wale waliopokea mwangaza wa kiroho kama Maalim Shafii The Don. Sanduku la kijani limechorwa kwa majina ya Mungu pamoja na umbo maalumu lenye nguvu ya uchawi wa kafi. Sanduku hili linapokamilishwa na kupandikizwa nguvu za uchawi wa Kiarabu, linakuwa kama sumaku ya kuvutia utajiri, ustawi na wingi wa neema. Lakini nguvu kubwa ya kichawi kama hii haiji bure bure, inakuja na jukumu kubwa kwa atakayemiliki. Uchawi wa sanduku hili unaweza kustawi kwa yule mwenye moyo safi na sio mwenye moyo wa choyo. Katika historia kuna mikasa mingi ya watu waliotengeneza utajiri na mafanikio yao kwa kutumia nguvu ya talasimu ya sanduku la kijani. Katika milki ya Ottoman, ilikuwa kawaida kwa masultani na wafanyabiashara matajiri kuagiza kutengenezwa talasimu hii ili kulinda utajiri wao na kuhakikisha ustawi katika shughuli zao. Talasimu kama hizi mara nyingi huandikwa aya za Korani au maandiko mengine matakatifu. Maandiko yaliaminika yanaweza kumkinga mmiliki dhidi ya wivu na mabalaa, huku pia zikivutia wingi wa neema na mafanikio ya utajiri. Katika karne ya 20, wakati wa uamsho wa kiroho na uchawi wa huko barani Ulaya, Talasimu ziliibuka kuwa maarufu miongoni mwa wale waliotafuta mafanikio. Watu matajiri wakiwemo wafanyabiashara na watu maarufu walitafuta ushauri kwa waganga na wajuzi wa uchawi ili kutengeneza talasimu zilizokusudiwa kuvutia utajiri na mafanikio, na sanduku la kijani ilikuwa ndio talasimu iliyotumiwa na waganga wengi zaidi. Mchawi maarufu wa huko Uingereza aliitwa Aleister Crowley, ambaye alijulikana kwa kutengeneza talasimu kwa wateja wake matajiri. Alichota maarifa ya sanduku la kijani kutoka kwenye mila za uchawi wa kale wa huko Misri na Uyunani. Aleister Crowley alikuwa fundi katika kuandika talasimu na alama pamoja na sala zilizounganishwa kwa nguvu za miujiza. Basi chochote alichokikusudia mvaaji kiliweza kutimia, iwe ni utajiri au ulinzi. Watu kama Crowley wakasababisha wazungu wengi kupata kiburi na kusema hakuna lisilowezekana chini ya jua. Wakafanya watu waamini kuwa ukiwa na ndoto unaweza timiza tu bila kuwaambia watu juu ya siri ya kutimiza ndoto hizo. Japokuwa tumefikia tamati ya makala ya leo, lakini huu ni mwanzo wa kile ambacho Shafii the Don anaweza kufanya kwako. Kupitia maarifa yake ya kina ya hekima ya kale, Shafii the Don atakachokupa ni zaidi ya sanduku la kijani, bali njia ya kubadilisha maisha yako. Pia Maalim Shafii the Don ameandika vitabu kadhaa vinavyoelezea kwa undani siri zinazoweza kukufanikisha kimaisha. Vitabu hivi si mkusanyiko wa maarifa tu, bali ni ramani ya barabara kuelekea maisha ya uhuru wa kiuchumi. Kumbuka, inawezekana kuanza bila chochote na kujenga urithi wa utajiri ikiwa unayo maarifa sahihi. Basi usichoke kufuatilia darasa la Maalim Shafii the Don. Hadi siku nyingine, asante kwa kunisikiliza.